Dokta, nimefanya chini na juu, nimejaribu kutafuta pesa, nimetafuta mtu wa kunisaidia angalau, ila sijampata. Dokta, nilikuwa nahitaji msaada wako. Sasa mimi ninachokiona kama mamangu kufa, mwache tu afe, kwa sababu hamna namna.
Hongera sana mama, operation imeshafanikiwa, ameshapandikizwa figo, na twende wodini ukamwone mtu aliyemchangia mama figo.
Dokta, uko serious unachokiongea?
Ndio, twende ukamwone. Huyu ndo mwanamke aliyompatia mamako figo.
Dokta, huyu ndo amemtolea mamangu figo?
Ya, ndo mwanamke aliyemtolea mamako figo. Sasa na sasa hivi kabaki na figo moja, na hiyo figo aliyokuwa nayo kuna vitu kadhaa inatakiwa zingatie ili figo yake ibaki salama. Hataki kutumia vitu vya sukari, sawa? Hataki kufanya kazi ngumu, hataki kutumia dawa pia za maumivu mara kwa mara, hataki kutumia kitu chochote, kwa mfano vitu vya sukari sukari. Sasa hivi inabidi afanye nini? Apumzike kutumia.
Asanteni ndugu zangu, karibuni sana. Na kama mnavyojua, mama alikuwa na ugonjwa wa figo, kafanyiwa upasuaji, japo isipokuwa bahati, Mungu kampenda zaidi. Nisiwe na maneno mengi, nataka niongee maneno machache tu ili tuweze kumstiri mama. Sawa, nataka nimkaribishe mkwe wa mama aje hapa aongee machache. Mkwe, karibu. Tupo.
Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kunichangia mchango kwa ajili ya kumstiri mamangu mkwe. Wewe tena usilie kabisa, yaani wewe ndio unyamaze kabisa wewe. Nilikufuata na kukuomba msaada. Nilikufuata na kukuomba msaada, uliniambia nini? Eh? Uliniambia kwamba utoke na miki mapenzi ndio nipe hela kwa ajili ya mwanangu. Lakini hapo unalia unafiki. Mme wangu huyu sio mtu kabisa huyu.
Yaani wewe nilikuwa nakuchukulia kama rafiki yangu. Ha? Wewe ndio umeendelea kabisa unatembea na mke wangu.
Ngoja, yani wewe ndio utulie kabisa, yani kaa. Yaani tena sitaki kabisa uongee. Wewe unafikiri mimi sijui kwamba umetembea na mwanamke wake na huyu? Ha?
She, umesikia hii? Marafiki mnashare wake marafiki.
Tena kaeni na wewe unyamaze kabisa wewe. Wewe huelewi chochote wewe.
Umesubiri kuchapa kwa mkao. Umechapa?
Yaani wewe umetembea na mke wangu alafu unakuja
Hivi Kevin, rafiki yangu.
Wewe hujui chochote wewe, unyamaza wewe.
Wewe
Alafu na wewe dada mnafiki sana wewe. Unafikiri sijui kama unatoka na mume wangu? Najua vizuri wewe ni mnafiki sana wewe. Binadamu mna nini nyie? Eh? Kwa nini mnanifanyia hivi?
Kizungu nasikia hii kweli? Hadi mzungu yani karibu.
Jamani, jamani, jamani. Jamani.
Cool down. Cool down. Wewe wapole. Wewe wapole. Mambo ni sasa tuimalize. Sawa? Haya mambo mengine tutayamaliza, tutaongelea siku nyingine. Naomba tumpumzishe mama. Kisha mpumzishe, tutaweka kikao. Naomba tutulie tuweze kustiri mwili wa marehemu. Afu ya mambo mengine tutazungumza kwa wakati mwingine. Sawa? Tunashukuru sana kwa michango yenu. Haya mambo mengine tutaweka vikao. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Mama njoo.
Mama tena? Wewe. Tena? Unamuita mama gani?
Nimefanya hivi kwa sababu nyie binadamu ni wabinafsi sana. Nilijaribu kuzunguka kwa kila mtu kuomba msaada kwa ajili ya mwanangu, lakini hakuna aliyenisaidia. Nikaamua kutumia mbinu hii. Nikaamua kutumia mbinu hii. Mamangu kuitisha msiba wa mamangu mkwe, lakini nilikuwa nadanganya. Mamangu mkwe hajafa na wala hajawahi kuumwa figo yoyote na wala sikumtolea figo.
Mama, kusema ukweli, maisha ambayo tunaishi sasa hivi na mume wangu, kiukweli sipendezwi nayo hata kidogo. Maana mume wangu siku hizi amekuwa yuko bize sana na mambo ya nje, ameshindwa kabisa kunihudumia sasa hivi. Na ukiangalia mwanangu anaumwa, eh? Miezi mitatu imeisha, inakaribia kabisa huu mwezi wa 4, na inatakiwa tuwe na hela tumpeleke mtoto akafanyiwe upasuaji, lakini mume wangu amekuwa bize sana nje, hadi inafikia hatua amekuwa na wanawake nje.
Ni kweli unaongea?
Kweli mama, imefikia hatua hadi nakuta kondomu kwenye mfuko wa suruali yake.
Ndio amefikia hivyo?
Sikudanganyi mama yangu, yaani hali ambayo tumeifikia sasa hivi, kusema ukweli, yani ni kama ananinyanyasa, hanipi huduma za aina yoyote.
Mbona tena makubwa?
Yaani ndio hivyo mama, maisha yamekuwa magumu sana kwa upande wangu na mwanangu. Amekuwa hanihudumii kabisa, yuko bize, akirudi basi yupo na mambo yake, eh? Ukimuongelesha, yaani ni mtu ambaye amekaa na stress kila muda.
Amekuwa anatakiwa kufanya operation.
Ndiyo maana mtoto sasa hivi hali yake yani ni inazidi kuwa mbaya.
Sasa mimi nitakusaidia, lakini nitakusaidia sio kwa ajili ya pesa, nitakusaidia mawazo. Nitachokifanya mimi nitaigiza naumwa figo imefeli. Nitaongea na daktari kule, tutayapanga ili tupate hela. Ile hela tutayopata ni hela kufanyia mtoto operation, na nyingine itabaki mwanangu.
Sawa.
Umenielewa? Ila wewe unachotakiwa siri ile ya kwako.
Mama, tutaweza kweli?
Tutaweza. Hiyo kazi niachie mimi, naiweza.
Na vipi kama akija kujua?
Hawezi kujua. Yaani nitaenda kuongea mpaka na daktari, tutampanga. Sawa mwanangu? Yaani hata usijali, mimi nitakusaidia.
Sawa mama.
Tupate hela. Ile hela tutayopata ni hela kufanyia mtoto operation, na nyingine itabaki mwanangu.
Sawa mama.
Umenielewa? Ila wewe unachotakiwa siri ile ya kwako. Usiropoke. Huu mchezo tunaocheza mimi na wewe. Sawa, tunaelewana? Na hilo swala lingine la wanawake zake mimi nitamshughulikia.
Mama, nashukuru sana kwa msaada wako.
Hata usijali mwanangu, tupo pamoja. Mnashangaa nini?
Asa wewe mwanangu. Yaani ulikaa kabisa ukaisahau familia yako kabisa. Unataka mimi mamako nifanye nini? Yaani unakubali kudanganywa na mwanamke wa nje, unaacha familia yako.